Tunafahamu unajua, lakini acha tukujuze zaidi. Hii ni katika meza ya afisa habari. Hapa utapata kufahamu mambo mbalimbali yanayotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale. Karibu katika meza ya afisa habari.
Katika kipindi cha robo ya nne, halmashauri imeweza kupokea kiasi cha Tanzania shilingi bilioni 2 milioni 446 797 758 na senti 71 kutoka serikali kuu pamoja na wahisani, ambapo Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 777 280 na 29 ilipokelewa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya BOOST na SEQUIP, ambapo kiasi cha Tanzania shilingi milioni 888 800 laki nane kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya A-level katika shule ya sekondari Bukwimba, Busolwa, Kanegere na kiasi cha shilingi milioni 204 laki mbili kwa ajili ya miradi ya ujenzi wa madarasa pamoja na matundu ya vyoo kwa shule ya msingi Nyakaswi na Maduhu. Kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mbili za walimu 2 in 1 katika shule mpya ya sekondari Kanegere na kiasi cha shilingi milioni 584 280 na 28 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Kalumwa. Aidha, halmashauri imeweza kupokea Tanzania shilingi bilioni 328 laki sita kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa ukamilishaji wa madarasa pamoja na matundu ya vyoo kwa shule ya sekondari Bukwimba na Busolwa pamoja na shule ya msingi Kalumwa. Pamoja na hayo, halmashauri imepokea kiasi cha shilingi 340 918 729 na senti 71 ya mradi wa kuondoa umaskini TASAF kwa wananchi wa Nyang'hwale. Hayo yote yanafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumwaga fedha nyingi katika halmashauri ya wilaya yetu ya Nyang'hwale na kuchochea maendeleo. Mama Samia oye!